Naitwa Christopher Kayombo, diwani wa kata Mfaranyaki. Napenda kushukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, hasa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia Suluhu Hassan. Pia nipende kushukuru pia mbunge wangu Damas Ndumbaro ambaye anasimamia pia ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu la Songea. Kwa pia nisitoke mbali, nimshukuru mkurugenzi wa manispaa ya Songea kwa kuweza kutupatia milioni 25 ambazo tumeweza kutengeneza madawati haya. Pia tuna fedha nyingine imebaki kama milioni 53 tutakarabati darasa la Misufini B. Niseme ya kwamba sisi kata ya Mfaranyaki hatuna zaidi kwamba tunasema sisi tunadaiwa na tunadaiwa kwa Mama Suluhu Hassan, ndiyo ambaye tunabidi tumlipe, na tunamlipa kwa kumpa kura zote za ndio, kwa sababu anatujali. Tukiachana na madawati haya tu na ukarabati wa hili jengo ambalo tumekarabati hapa, ni miradi mingi ambayo serikali yetu imetutendea na imetupa katika kata Mfaranyaki. Tuna miradi ya barabara, tuna miradi ya majengo ya madarasa kule shule za sekondari, pia tumeweza ukarabati darasa moja la shule la msingi, pia tumeweza kutekeleza mitaro ambayo tumetengeneza katika mtaa wa Bilauli, pia tuliweza kukarabati ofisi yetu ya kata. Pesa hizo zote zilitoka kwenye sosi ya serikali kuu. Kwa fedha hii ya sasa ambayo tumepata madawati, tumepata kwa sosi ya hela ya mapato ya ndani ya manispaa kwa madarasa haya, lakini serikali kuu imetupa hela ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ametolea, ametupa pia na hii ambayo tumepata ndani ya mapato ya ndani. Kwa hiyo niseme kwamba kama diwani wa kata ya Mfaranyaki, nashukuru uongozi wote na taasisi zote ambazo zimeweza kusaidia, hasa nikishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuweza kusimamia ilani hii ya chama chetu ya kuweza kufanya kuweza kutupatia madawati haya. Nadhani madawati haya yataondoa kero kama alivyozungumza mwalimu hapa, yataondoa kero ya watoto kukaa chini na kupunguza utoro. Basi tumshukuru Mungu.
Halmashauri ya Manispaa ya Songea. Taarifa fupi ya utekelezaji wa mradi wa utengenezaji wa madawati na meza kwa ajili ya shule za msingi za kata ya Mfaranyaki. Utangulizi. Kata ya Mfaranyaki kupitia diwani wetu ndugu Christopher Fabian Kayombo ilipokea pesa ya ukamilishaji wa miradi ya maendeleo ya kata kiasi cha shilingi milioni 25 kutoka Manispaa ya Songea. Pesa hiyo ilikuwa ina mgawanyiko ufuatao: milioni 10 kwa ajili ya utengenezaji wa madawati na milioni 15 kwa ajili ya ukarabati wa darasa moja na ofisi moja shule ya msingi Misufini B. Utekelezaji wa mradi. Katika kutekeleza mradi kata ya Mfaranyaki mpaka sasa tumefanikiwa kutengeneza madawati 135 na viti na meza 6 ambavyo vina gharama ya shilingi milioni 10 navyo vitaenda kugawanyika katika shule za msingi zifuatazo. Shule ya kwanza ni shule ya msingi Zimanimoto, watapata madawati 61. Shule ya msingi Misufini watapata madawati 43, na shule ya tatu ni shule ya msingi Misufini B, wao watapata madawati 31. Shukrani zetu za dhati kwa mkurugenzi wa manispaa Songea kutupatia pesa ya ukamilishaji wa miradi ambao umetusaidia kutengeneza madawati 135 na viti na meza 6 ambao umetusaidia kutatua kero za madawati kwa shule za msingi kata ya Mfaranyaki.
Kwa majina naitwa Mwalimu Credo Nicodem Komba, ni mkuu wa shule ya msingi Misufini. Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani pamoja na serikali kutuletea madawati haya ambayo kimsingi yataondoa kero ya madawati hapa shuleni kwetu. Shule yetu ilikuwa na upungufu wa madawati 43 na tunashukuru tumeletewa madawati hayo. Kwa hawa darasa la awali na la kwanza ambao wanaanza tarehe 13 2025, naamini watakuwa wanapata wameshapata sehemu ya kukaa. Kwa hiyo hali hii itavutia watoto kuja shuleni, lakini pia itaondoa changamoto ya utoro. Maanake wakati mwingine walikuwa wanakaa chini baadhi ya watoto, kwa hiyo utakuta hata utoro ulikuwa unakithiri sana, lakini kwa mwaka huu naamini watafika wote shuleni. Tunatoa shukrani za dhati sana kwa Mheshimiwa Diwani wa kata Mfaranyaki pamoja na viongozi wake wote ambao wametuletea madawati haya.
Mungu awabariki sana.
Ni afisa elimu wa kata ya Mfaranyaki. Tunashukuru serikali kupitia halmashauri yetu ya manispaa Songea kwa msaada huu wa madawati 135. Hii itakuwa imepunguza, itakuwa imemaliza kabisa uhaba wa madawati kwa wanafunzi wetu, na tuna imani kutokana na kuwa watakuwa wanafanya kazi katika madawati, basi tunatarajia hata miandiko yao itakuwa mizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali.
Kwa majina naitwa Bahati Ali Mbano, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mfaranyaki. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Songea akiwa msimamizi mkuu diwani wetu wa kata ya Mfaranyaki kwa kutuletea madawati haya, maana kwetu ilikuwa ni changamoto kubwa sana kupitia watoto mashuleni. Watoto walikuwa wanakaa chini, na mama kweli kauli yake mbiu kila anaposimama elimu kwanza, na kweli ameshaipa kipaumbele. Tunapenda tumshukuru sana sana, na aendelee kutuokoa.
Naitwa Sofia Noeli Kambona, ni katibu wa CCM Chama cha Mapinduzi kata ya Mfaranyaki. Napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa diwani pamoja na uongozi wake wote. Naamini ya kwamba diwani peke yake hawezi pasipo kutoa pongezi pia kwa watendaji wetu wa serikali ya mtaa pamoja na mtendaji wa kata kwa kuweza kulifanikisha zoezi hili leo. Kwa siku ya leo tunakuja kukabidhi madawati hapa katika shule hii, ambapo kitu ambacho hatukuweza kukitegemea, maana kilikuwa kilio kikubwa kwa wanafunzi wetu na wazazi kupitia shule hii kukosa madawati. Lakini leo tunasema asante Mheshimiwa diwani, endelee kukipambania Chama cha Mapinduzi, pia endelee kuipambania kata ya Mfaranyaki kwa sekta mbalimbali. Asante.